Mchana na anauzungusha mchana juu usiku, anauviringa usiku juu ya mchana na anauviringa mchana juu ya usiku. Kunakuwa na mwingiliano mkubwa baina ya usiku na mchana, kwa sababu hakuna gap ya kwamba huu si mchana wala si usiku, ama iwe mchana ama iwe usiku, basi njia ni mbili tu, hakuna cha tatu hapo katikati. Sema mchana una hatua zake za kuingia na kutoka, na usiku nao una hatua zake za kuingia na kutoka. Mchana unaingia kwa kuchomoza jua na unatoka kwa kuzama jua, na usiku unaingia kwa kuzama jua na unatoka kwa kuchomoza jua. Hakuna gap baina usiku na mchana. Kuna hatua tu za mchana, asubuhi, mchana wenyewe uliokuwa kindakindaki wa jua kali, na mchana uliopooza wa jioni, lala salama. Halafu kuna usiku unaoanza, halafu kuna usiku uliokuwa totoro umesheheni kiza, halafu kuna usiku ulioyoyoma unaingia tena asubuhi. Zile ni hatua tu za usiku tatu, na hizi hatua za mchana ngapi? Tatu. Lakini ndio anauzungusha usiku juu ya mchana na mchana juu ya usiku, au anauviringa usiku juu ya mchana, mchana juu ya usiku. Na kaanza na usiku. Mara nyingi anaanza na usiku Mwenyezi Mungu, waja'alna al-laila libasa wan-nahara. Mara nyingi anaanza na usiku, mara nyingi katika Qur'an. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun yatikum. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun yatikum. Anaanza mara nyingi na usiku. Na hii wanasema nini? Wanasema usiku ndio chanzo, mchana umezuka. Kwa sababu jua si limeumbwa. Sasa kabla ya kuumbwa jua ilikuwa hali gani? Ya usiku au ya mchana? Usiku. Maana usiku ni hali ya kutoonekana jua. Sasa jua ni kabla halijaumbwa, ulimwengu ulikuwa na kiza. Kwa hivyo usiku ndio asili, mchana ni kitu kinachokuja. Tumefahamiana vizuri hapo? Na ndio maana mantiki ya kuanza usiku alafu kaja mchana mara nyingi inakuja hivyo. Ingawa wakati mwingine kama shalianza jua pale kusema washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal laili idha yaghsha, pale kaanza na nahari kwa sababu kujua keshalitaja washamsi. Sasa ushalitaja jua tena unataja usiku vipi? Baada ya jua kuchomoza kinachofuata ni nini? Ni mchana. Lakini mara nyingi anaanza na usiku halafu analeta mchana. Yukawiru laila ala nahari, anauviringa au anaubiringa usiku kwenye juu ya mchana, na anaubiringa mchana juu ya usiku, manake anauzungusha. Haya akayafanya yeye peke yake, hakuna aliyeyatia mkono haya yote kayafanya yeye kwa amri yake ya kun fayakun. Sasa tena vipi mnakwenda kumwabudu mwingine? Na nyinyi nyote mmezungukwa na huo usiku na mchana, maisha yenu yote hamwezi kutoroka mkapenya mkauondoka mchana mkauondoka usiku, kakuwekeni humo ndani. Sasa tena vipi mnakwenda kumwabudu mwingine? Vipi mnakwenda kumzulia kuwa ana mtoto na yote kayafanya yeye na hafi? Na mbele anaisema wazi wazi, wasakhara shamsa wal qamara, na akavitia kwenye utii, akavidhalilisha, akavitiisha, vikawa vinafuata amri. Jua na mwezi vinakwenda kwa amri yake. Tajri li ajalin musamma washamsu tajri li mustaqarrin laha, vinatembea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Aloliambia jua lizunguke nani? Aloliambia dunia izunguke nani? Aloliambia mwezi uzunguke nani? Amri za Mwenyezi Mungu ndio zinaendesha ulimwengu peke yake. Tena vipi nyinyi mnakwenda kufikiria kuabudu vingine? Maana abuduhum illa liukaribuna. Ukaribisheni vipi bwana? Kwani mmeambiwa Mungu uko mbali mpaka usogezwe? Jisogeze mwenyewe, ndio mtihani uliopo. Jisogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu, kwa kutii amri zake. Huna haja ya kupitia kiriofu, direct nenda. Wasakhara shamsa wal qamara, na akavitia kwenye utii, akavipa amri na vikatii jua na nini na mwezi.
Na jua ni kubwa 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 kuliko dunia. Watu tu wanataka kutuletea picha karibu tu tufahamu wataalamu kwamba wanasema ukubwa wa dunia ukilinganishwa na jua inawezekana kama ni chembe ya uwele katika ungo. Huu ungo wanaotia kina mama kupeta peta na nini, alafu ukachukua chembe moja hivi, au kama kokwa ya papai moja tu itumbukizwe mle. Sasa ndo ule ukubwa wa jua, ndo ule ungo, na dunia ndo kile kikokwa cha papai. Zitaingia ngapi mle kokwa za papai kwenye ungo mmoja? Hili ni jua ni kubwa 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 kubwa, si mchezo. Wanasema kutoka hapa tulipo sisi duniani mpaka kwenye jua, wanakadiria tu wataalamu ni maili milioni 93 mwendo wa mwangaza. Yaani hivi mwangaza unapokwenda kwa kasi, basi utakwenda kwa kasi yake maili milioni 93 kwa makadirio tu. Sasa tena wenyewe wanajua mambo ya hesabu zao. Ala kul hal, sisi tunachosema jua ni kubwa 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 kilinganishwa, lakini mwezi ni mdogo mdogo mdogo, robo ya dunia. Yaani hii dunia yetu ukigawa mafungu manne, labakia fungu moja ndio sawa sawa na mwezi, na hauko mbali sana. Ndio maana wameweza kufika wataalamu, na hauunguzi. Una mchanga mweupe kama mchanga wa pwani. Jua linapopiga upande ule kule, ule mchanga unang'ara. Sisi tukiwa huku kwenye kiza ndio tunaona kule mwezi unang'ara. Sasa sisi tunakuwa upande wa kiza, hatulioni lile jua. Ule mwangaza wa jua ni mkubwa, unafika kule. Kwa hivyo ule mwangaza unaleta tena mng'aro kwenye ule mchanga, ndio tunauona vile. Na ukiona wakati mwingine kama una maalama maalama, wasema ile ni milima, mabonde mabonde, hakujakaa sawa sawa, si tambarare wote ule. Hayo ni mambo ya kijiografia. Basi kullun yajri li ajali musamma, vyote hivyo vinatembea kwa muda uliopangwa. Vyote vinatembea kwa muda uliopangwa. Jua linatembea kwa muda uliopangwa, mwezi unatembea kwa muda uliopangwa, usiku na mchana vinapatikana kwa muda uliopangwa. Muda uliopangwa na Mwenyezi Mungu. Wako hapa waliotafsiri kwamba mpaka siku ya Kiyama iwe ndio mwisho. Ajalu musamma wakasema ni siku ya Kiyama, kwamba itakuwa dunia haizunguki, jua halifanyi kazi tena, mwezi haufanyi kazi tena, vitu vimesha expire vyote, basi dunia imekwisha, sasa ni akhera. Ndio ajalu musamma, wengi wametafsiri hivyo. Lakini wako waliopita ajalu musamma kwa muda uliopangwa ndio huo kwamba dunia usiku na mchana ni masaa 24, ndio muda uliopangwa, 24 hours. Ikitokea usiku ukawa mrefu, mchana utapungua. Ukitokea mchana kuwa mrefu, usiku utapungua, kwa sababu lazima wagawane yale yale masaa 24. Hakuna siku inayozidi masaa 24. Hasa itakapokuwa mchana umezidi masaa 12, umeula usiku. Na usiku utakapozidi masaa 12, utakuwa umeula nini? Mchana. Na hapa katikati hasa huku kwetu kuna hii nusu saa ndio inaoleta mambo hii. Wakati mwingine dakika 20 zinaleta mambo ya kuwa wakati mwingine mchana unazidi kidogo, wakati mwingine usiku unazidi. Aghlabu katika misimu ya kiangazi unakuwa usiku mfupi, mchana mrefu, wakati ule wa jua kali na kiangazi. Na aghlabu wakati wa kipupwe labda na vuli hivi, usiku unaweza kuwa mrefu kuliko mchana, lakini ni kidogo kuzidiana zidiana. Yote ni ajali musamma. Na mwezi nao na jua vyote ajali musamma, kwa sababu jua nalo liko kwenye mzunguko wake na dunia iko kwenye mzunguko wa jua. Dunia inalizunguka jua kitaalamu, haitulii, kila inavyokwenda inalizunguka jua, na ikimaliza mzunguko wa kulizunguka jua dunia inakuwa tayari ni siku 365 na robo siku. Robo siku ni masaa 6.
Kwa siku 365 na masaa 6 kwa hesabu walizopiga wataalamu wa jiografia, ndio dunia inamaliza mzunguko wote wa kulizunguka jua, ndio tunapata mwaka. Ule mwaka una zoni 4. Una wakati limekaa kwa upande wa kusini, kuna wakati imekaa kwa upande wa kaskazini, kuna wakati imekaa kwa upande wa mashariki, kuna wakati upande wa magharibi. Na zile zoni zinazaa misimu, ndio tunapata hiyo kiangazi, kipupwe, vuli na masika. Halafu mwezi nao una mzunguko wake kwenye vituo vyake 28. Na ndio maana unazunguka, ikifika siku ya 29 unakuwa kama hauna kituo, na siku ya 30 ndio pale tunapoanza kuvutana, jua kwamba umeandama au haujaandama. Itategemea hali ya mawingu na kukingwa na vitu mbalimbali. Alafu tena ikifika 30 umemaliza kazi, unaanza tena tarehe mosi katika hatua zake nyingine za vituo 28. Nao una mzunguko wake. Vyote kullu yajri li ajali musamma, vyote vinatembea kwa muda uliopangwa. Na ndio maana tunapata mwezi, tunapata mwaka, tunapata wiki, tunapata siku, tunapata masaa. Yote inapatikana kwa mahesabu. Hasa hapa pana jiografia na pana hesabu, vyote vimekutana hapo. Kama kidogo skuli ulitoroka toroka na geography ilikupiga chenga, na kama hesabu zimekupitia kushoto, basi tutakuwa tunampulizia gitaa, tunampigia gitaa mbuzi au tunampigia tarumbeta ng'ombe ili tumcheze. Twende hivyo hivyo. Kullun yajri li ajalin musamma, vyote vinakwenda kwa muda uliopangwa, na wako waliosema kwa muda uliopangwa mpaka siku ya kiyama vitakuwa vimemaliza kasi yake. Jua litakuwa halina uwezo tena wa kufanya kazi, mwezi utakuwa hauna uwezo tena, dunia haina uwezo tena, mwisho. Wale waliopita kiyama wamesema hivyo, wale waliopita kwamba ni mzunguko wa mahesabu haya kila siku na kila mwezi na kila mwaka. Ala, ieleweke, huwal azizul ghaffaru, yeye Mwenyezi Mungu ndio mshindi wa kila jambo na ni mwingi wa msamaha. Wanadamu wanapokosea uwasamehe. Kamalizia Ghaffar, kaanza na Aziz. Kule Azizi Hakim, huku Aziz Ghaffar. Na hapa anatoa matumaini kwamba kwa muda huu tuliouweka wanadamu humu ndani wanaishi kwenye dunia, neema zote hizi tulizowapa, lakini pia wakati mwingine hukosea wakakosa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hasa anatoa matumaini, wanapokosea binadamu warudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu bado anayo sifa kufanyaje? Ya kusamehe. Ni mshindi, hashindwi na jambo, lakini ukimbembeleza ukamuomba na nini, naye anayo huruma ya kusamehe. Usimuogope mpaka ukashindwa kutubu, na usideke mpaka ukasema atakusamehe kwa lolote lile. Kila wakati uwe unanyatia katika hii dunia, pole pole, unatazama wapi ufanye nini, uende kwa tahadhari na kwa balance, eh? Khalaqakum min nafsin wahidatin, kakuumbeni kutokana na nafsi moja. Na huu pia ni uwezo wake mkubwa alioufanya kuwa source ya binadamu, chanzo ni kimoja tu. Sasa hivi wamekuja watu wana challenge sana kusema kuwa Adam kama alikuwa mweusi kazaa vipi watu weupe, na kama alikuwa mweupe kazaa vipi watu weusi. Wako wanao challenge wana sayansi siku hizi kusema kwamba haiwezekani Waafrika watokane na Adam huyo huyo, wa China watokane na Adam huyo huyo, wazungu watokane na Adam huyo huyo, Wahindi watokane na Adam huyo huyo, haiwezekani. Wanakataa. Dini zote tatu, Uyahudi, Kristo na Uislamu, zinakongamana kwa mafundisho yaliyopo